Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunaangazia kuimarisha masuala ya jinsia, mazingira na uhusiano wa kijamii katika biashara na faida zake. Baadaye tutakueleza mikakati inayowekwa ili kuwezesha nchi za Kiafrika kuzalisha kawi ya kijani kibichi. Kisha takriban watu 18 wameuawa wakati wa mgodi wa dhahabu usio rasmi ulipoporomoka magharibi mwa Guinea. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Tuanze na taarifa ambapo Norway na Uingereza zimetangaza uwekezaji wa dola milioni 39.2 kusaidia mpango wa Afrika Kusini wa kuzalisha nishati safi. Hii inalenga kukomesha nchi hiyo kutegemea mali asili kama vile makaa ya mawe. Awamu hii ya kwanza itatumika kuzalisha nishati kupitia upepo na nishati ya jua. Ni sehemu ya ahadi ya dola bilioni 8.5 ambayo Afrika Kusini ilitia saini na Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Marekani na Umoja wa Ulaya katika mkutano wa kilele wa mabadiliko ya tabia nchi huko Glasgow mwaka jana. Afrika Kusini inapanga kuzalisha gigawati 20 za nishati safi katika muongo ujao ili kukabiliana na uhaba wa umeme. Kulingana na Wizara ya Madini, Rasilimali na Nishati nchini humo, asilimia 80 ya nishati inayotumika inatokana na makaa ya mawe. Barani Afrika, Ethiopia, Misri, Morocco na Kenya pia zinajenga uchumi unaotegemea nishati safi. Idara ya Kimataifa ya Nishati Safi IRENA inakadiria uwezo wa nishati safi barani Afrika unaweza kuwafikia gigawati 310 ifikapo mwaka 2030 na kuiweka katika mstari wa mbele katika uzalishaji wa nishati mbadala kote duniani. Awali nilizungumza naye Salutari Barabojik, mkurugenzi katika kampuni ya Husk Power Systems, na alikuwa na haya kutueleza.
Kubwa zaidi nadhani ni swala zima la mazingira kwa maana ya kwamba hizi nishati jadidifu ni rafiki kwa mazingira tofauti na uzalishaji wa namna nyingine yoyote ile ya nishati. Kwa hiyo manufaa makubwa ni hayo, lakini vile vile kuna manufaa endelevu kwa maana ya kuwajengea watu afya njema, kwa sababu unaepusha na magonjwa aina mbalimbali yatokanayo na hewa chafu. Kwa hiyo unaongeza ustawi wa maisha yako na hata labda maisha ya watu kuishi kama lifespan ni 50, basi tunategemea kwamba watafika 70 na kadhalika.
Katika kongamano la tabia nchi lililofanyika kule Glasgow, mataifa ya magharibi yaliahidi fedha ili kuweza kusaidia bara la Afrika kuanza kutumia nishati hii. Sasa fedha hizi zishatolewa.
Kwa baadhi ya nchi tunaona kuna mwendelezo mzuri kwa maana ya kwa mfano kama nchi kama Afrika Kusini, nadhani ni nchi pekee kwa bara letu lilienda na proposal, na bahati nzuri vile vile wakasikilizwa, na sasa hivi tunaona tena kuna Norfund ambao wameamua kutoa tena hela, kama sikosei ni karibia dola milioni 40. Kwa hiyo na hii imeelekezwa zaidi kwa Waafrika weusi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mwendelezo, lakini kwa nchi zingine bado kuna changamoto hasa ya kuintegrate hili jambo kwenye mifumo yao ya kitaasisi, kwenye sera, ili iweze kutekelezwa na hatimaye iweze kuzaa matunda. Kwa hiyo bado kwa nchi zingine za Afrika kuna safari angalau walau ndefu, lakini ni nchi chache sana ambazo zimechukua hatua.
Salutari, ni taifa gani ambalo unaweza kulitoa kama mfano ambalo limefuata mkondo huu na likafaulu na linajiendeleza vizuri kimaendeleo?
Kwa sasa hivi ni mapema mno. Kwa mfano ukiangalia COP26 ilikuwa ni mwaka jana tu, japo kuna hatua zingine zilikuwepo hapo kabla, lakini tunaweza kusema nchi ya Afrika Kusini kwa bara la Afrika ni nchi pekee ambayo kidogo ilishapiga hatua mbele, labda ikifuatiwa na nchi kama Egypt na Misri. Kuna nchi kama Morocco labda na Nigeria zimejitahidi sana kusogea mbele na zimejiadjust kwa maana ya sheria zao, sera zao zimejitahidi sana kuaccommodate mabadiliko ya tabia ya nchi.
Na kuna kwa mfano kama nchi kama Misri kuna wizara kabisa ambayo inajihusisha na masuala ya renewable energy, lakini kwa nchi zingine hizi unaweza kukuta labda hata hakuna idara kwenye wizara ambayo inajihusisha na renewable energy. Kwa hiyo kuna hatua, lakini bado safari ni ndefu.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa. Kundi la kwanza la raia wa Nigeria walioondolewa Ukraini kufuatia mzozo unaoendelea nchini humo limewasili hii leo Ijumaa asubuhi katika mji mkuu wa Abuja. Kundi hilo linajumuisha wanafunzi 451 kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya bunge la Nigeria kuhusu masuala ya kigeni. Nigeria inatarajiwa kuwahamisha raia wake 5,000 wanaokimbia mzozo nchini Ukraini, wengi wao wakiwa wataalam, wanafunzi na wafanyabiashara. Takriban watu 18 wameuawa wakati mgodi wa dhahabu usio rasmi ulipoporomoka magharibi mwa Guinea. Ajali hiyo ilitokea mapema wiki hii huko Gaobol, yapata kilomita 386 kutoka mji mkuu Conakry. Katika miezi ya hivi karibuni, wachimba migodi wamekuwa wakimiminika sehemu hiyo kutafuta dhahabu. Mwaka jana mwezi Mei, takriban watu 15 waliuawa katika tukio kama hilo kwenye mgodi wa dhahabu eneo la kaskazini mashariki la Siguiri. Uzalishaji wa mafuta ulisitishwa katika kampuni kubwa ya mafuta nchini Libya, huku waandamanaji wakitishia kufunga kituo kikuu cha mauzo ya nje, huku taifa hilo lililo mshirika wa jumuiya ya nchi zinazozalisha mafuta ghafi OPEC likizidi kutumbukia katika mzozo wa kisiasa. Kampuni hiyo ya Sharara ambayo huzalisha mapipa 290,000 ya mafuta kwa siku ilifungwa siku ya Alhamisi baada ya kundi lisilojulikana kufunga moja ya valvu zake kuu. Hayo yanajiri huku taifa hilo la kaskazini mwa Afrika likijiweka katika hatari ya kuzama katika mzozo mkubwa. Bunge siku ya Alhamisi liliapisha serikali mpya ili kuchukua nafasi ya utawala wa Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah, suala lililosababisha kuzidisha mzozo ambao unahatarisha kuzuka kwa mapigano. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Tunaangazia kuimarisha masuala ya kijinsia, mazingira, uhusiano wa kijamii katika biashara na faida zake. Naam, karibu tena. Sasa katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na mazungumzo kuhusu jinsi ya kuimarisha biashara ili ziwe na tija zaidi. Hiyo sio tu kupitia upatikanaji wa faida, bali pia kupitia mikakati inayolenga kuimarisha mazingira, jamii na wadau wote wanaohusika na biashara yenyewe. Kuafikia hili sio jambo rahisi, kwani kuna gharama, lakini kuna manufaa kama vile kuboresha uzalishaji, kuvutia wateja na hata wafanyikazi zaidi. Aidha, kufanya biashara yenye malengo kama haya ina manufaa kwa dunia, kwani takriban watu bilioni 3.6 wako katika hatari ya kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya shirika la IPCC. Idadi kubwa ya watu maskini duniani iko barani Afrika, huku asilimia 40 ya utajiri ukimilikiwa na watu wachache kulingana na Umoja wa Mataifa. Je, suluhu ya matatizo yaliyopo Afrika ni kuangazia masuala ya mazingira, jamii na wadau wote? Ndio suala hilo ambalo tuliweza kumuuliza mmoja wa tuliozungumza nao, na kwa sasa tutapata kumsikiza hapo baadaye, lakini kwa sasa tuangazie mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambao umeanza kuathiri uchumi wa nchi za Afrika, hususan katika bei za bidhaa muhimu. Mwanahabari wa BBC Vita Kiprop amekuwa akifuatilia suala hilo na ametuandalia taarifa hii.
Huku mgogoro baina ya Urusi na Ukraine ukiingia wiki yake ya pili, bei ya mafuta barani Afrika tayari imepanda. Wiki hii mataifa kama vile Afrika Kusini, Tanzania, Namibia, Zambia na Sierra Leone yamelazimika kupandisha bei ya bidhaa hiyo. Kwa upande mwingine, mataifa yenye utajiri mkubwa wa mafuta barani Afrika kama vile Nigeria, Angola na Libya huenda zikatumia fursa hii kujiongezea mapato yanayotokana na uuzaji wa mafuta, kwani bei ya bidhaa hiyo katika masoko ya kimataifa imepanda na kufikia dola 118 kwa pipa.
Hata hivyo, ukosefu wa miundo msingi ya kusafisha bidhaa hiyo barani Afrika inamaanisha mataifa tajiri kama vile Nigeria, ambaye ndiyo mzalishaji mkubwa wa mafuta barani Afrika, yataendelea kuagiza mafuta kutoka nje, kwani viwanda vyake vyote vinne vya kusafisha mafuta havifanyi kazi.
Sidhani kwamba tunafaa kuwa tunatuma mafuta ghafi nje ya nchi ili kusafishwa. Kwa nini hatuwezi kurekebisha viwanda vyetu vya kusafisha mafuta ili tuwe na bidhaa hiyo kwa wingi?
Uongozi mbaya. Kama serikali ingejua hatua za kuchukua, hakuna mtu angekuwa kwenye hii foleni. Hauwezi kuharibu muda hata sekunde moja kisa eti unanunua mafuta ya gari.
Hali hii inawaumiza sana watu barani Afrika, hasa wakati huu ambapo bei ya bidhaa nyingine muhimu kama vile ngano inaendelea kupanda katika masoko ya kimataifa. Nchi kama vile Misri ambayo inaagiza asilimia 85 ya ngano yake kutoka Urusi na Ukraine ndiyo itakayoathirika zaidi. Nchini Kenya, bei ya mbolea imekuwa ikipanda kwa kasi kuanzia mwaka jana, na serikali sasa inaonya kuwa mgogoro huu huenda ukapandisha bei ya bidhaa hiyo kufikia dola 61 kwa kila mfuko kutokea dola 35 kwa kila mfuko mwaka jana, hali ambayo itaathiri kila mtu barani Afrika. Victor Kiprop, BBC, Nairobi.
Na iwapo ilikupita, wamiliki wa meli ya mizigo ya Estonia wanasema imezama katika pwani ya Ukraini baada ya mlipuko, japo bado haijabainika chanzo cha mlipuko huo. Meli hiyo yenye bendera ya Panama inamilikiwa na kampuni ya Vista Shipping Agency yenye makao yake huko Estonia. Jimbo la Baltic, Estonia ni mwanachama wa NATO na ina mpaka na Urusi. Kampuni kubwa ya filamu ya Netflix imetangaza kusitisha miradi na ununuzi wa aina yoyote katika siku zijazo kutoka Urusi. Kampuni hiyo imesema ilikuwa ikitathmini athari za mashambulizi ya sasa ya Ukraini. Utayarishaji wa filamu za mfululizo kwa lugha ya Kirusi Zato utasitishwa. Sasa paka kutoka Urusi hawawezi kushindana katika shindano lolote la kimataifa. Hii ni kulingana na kongamano la kimataifa la mashindano ya paka. FIFA ilisema paka yeyote anayefugwa nchini Urusi hawezi kusajiliwa. Vizuizi vitatumika hadi mwisho wa mwezi Mei. Sasa kwa sasa tuangazie kwa kifupi tu taarifa ambazo tuzokuletea. Tumeangazia kuimarisha masuala ya jinsia, mazingira na uhusiano wa kijamii katika biashara na faida zake. Pia tumekueleza mikakati inayowekwa ili kuwezesha nchi za Kiafrika kuzalisha kawi ya kijani kibichi. Na takriban watu 18 wameuawa wakati mgodi wa dhahabu usio rasmi ulipoporomoka magharibi mwa Guinea. Sasa mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube kupitia BBC Swahili ama wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @HamidaAbubakar7. Hadi wakati mwingine, Maulana atakaporidhia, kwaheri.